Wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umenasibishwa na vitu vingi sana. Ni mwezi ambao Qur'ani ilishushwa katika mwezi huo. Kwa hiyo tunatakiwa tuienzi Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa kuisoma sana Qur'ani katika mwezi ambao ndio mwezi ulioshushwa Qur'ani. Lakini pia mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada. Tujipange vyema, tujiandae na tujitayarishe, tuishi ndani ya ibada na tuweke program, kila kitu tukiwekee umuhimu wake na nafasi yake. Katika maandalizi haya kuna watu wanafanya vizuri sana katika maandalizi, wanarejea kwa Mola wao kwa kujitakasa, kwa kuacha maovu, kwa kuacha machafu, kwa kufanya tauba, kuomba msamaha, ili wawe wasafi katika mwezi huo na ibada zao zipate kukubaliwa. Maandalizi haya ndio maandalizi ambayo yanatakiwa. Na mtu anayefanya maandalizi ya namna hiyo, maana yake atasoma sana Qur'ani, atahakikisha kwamba anaswali swala kwa wakati wake, tena kwa jamaa, atahudhuria misikitini kwa ajili ya kusikiliza darsa mbalimbali na mawaidha mbalimbali, lakini pia kupitia vyombo vya habari, kupitia maredio, kupitia television, basi watakuwa manake wanajitahidi kusikiliza mawaidha ili saumu zao ziweze kuwa na ubora insha Allahu taala. Na wengine wanajiandaa, hiyo sehemu pia ni ya maandalizi, lakini itakuwa haitoshelezi kwa wale ambao wanajiandaa kwamba watafuturu nini, watakula daku gani. Haya maandalizi yanafaa, lakini hayatoshelezi kwa yule ambaye anajipanga tu afuturu vizuri, ale daku nzuri, lakini hajipangi kupangilia muda wake kufanya ibada. Wakati tunajiandaa kutafuta sukari, kutafuta futari, kutafuta daku, basi hivyo hivyo ndivyo ambavyo tunatakiwa tujiandae. Ule mwezi ni siku chache sana na hakuna mwezi kama huo. Kwa hiyo tujipange na tuweke mpango kazi kwa ajili ya ibada. Na kwa upande wa mama zetu, uzoefu unaonyesha wao ndio wanashughulishwa sana tangu asubuhi. Pilika pilika ni nyingi sana masokoni kwa ajili ya kuchukua hiki na kile, basi wanashughulishwa tu kuandaa futari, kuandaa futari, swala zinawapita. Yaani utafikiri Ramadhani ni kwa ajili tu ya mapishi kwa akina mama. Ni vizuri kujiandaa hivyo kwa sababu ndio majukumu yenu, lakini akina mama futari tu, futari imemalizika. Baada ya futari unaandaa tu daku. Basi ukilala mipango yako, kesho nitaenda sokoni, futari, daku, lakini huna mpango kabisa kufanya ibada. Hapana, twendeni sokoni, tutenge na muda wa kumtaja Mwenyezi Mungu, kusoma Qur'ani na kuswali. Ukimaliza kuswali, endelea na kuandaa futari. Baada ya kufuturu kuna kuswali swala Isha, ndio uendelee na mipango mingine ya daku. Tunaomba Mwenyezi Mungu atufahamishe haya. Mwenyezi Mungu atuwafikie kuyafanya yale yote anayependa na anayeridhia. Nawashukuru sana kwa usikivu.